Thumma aradu alayhi ba'da dhalik, kisha wakamueleza baada ya hapo, yani wakambembeleza. Ardhi kwa maana kubembeleza ile, wakamueleza kwa kubembeleza kwa upole. Ayusharikahum fi ibadatihim, kushirikiana nao katika ibada zao. Wakamuomba kwa upole washirikiana naye katika ibada zao. Wayusharikuhu, na wao washirikiana na yeye fi ibadatihi, katika ibada zake. Wakaomba hilo, basi tusiwe na ugomvi, sisi sote ni ndugu, tunaweza tukakusanya zile nyakati za kuabudu, tutakuja sisi kwenye ibada yako, na sisi tukiabudu naye waja, tutafanya ibada kwa pamoja, sote sisi ni ndugu. Jawabu hili la wale ambao watakuleta dini mseto, watakuleta dini mseto kwamba sote sisi wana wa Ibrahimu, adiyanu samawiya, Ukristo na Uyahudi na Uislamu, tuwe kitu kimoja, upendo na dini za pamoja. Tukiwa na sherehe zetu mtakuja, na sisi kwenye sherehe zenu tutakuja, kwenye ibada zetu njooni, karibuni sana, na sisi tutakuja kwenye ibada zenu. Vitu kama hivi vinaanza kujitokeza sasa hivi kwa watu, na baadhi ya mashekhe wanatumika katika hili. Watu wabaya kabisa hao wanafanya hivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yoyote anayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini hatakubaliwa. Atakufanya dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu kuwa nayo ni dini, huyo hawezi kukubaliwa, na yeye huko akhira atakuwa ni katika wenye kupata hasara. Jambo hilo halikubaliki katika sheria ya Kiislamu, na huyo anayetaka hivyo akhira atakuwa ni mwenye kula hasara. Kwa hiyo yuridu an yusawiya baina hadha wa hadha, atakufanya sawa baina hili na hili. Uislamu sawa, kama sisi ni Waislamu sawa, na nyinyi pia ndugu zetu sawa, hatuna ugomvi. Nyinyi mmeshika njia ya huyu na sisi tumeshika njia hii ya huyu, marejeo yetu sisi ni mahali pamoja. Anayetaka kufanya sawa haya hatakubaliwa. Isitoshe na akhira atakuwa ni katika wenye kupata hasara, kwa sababu inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu tu na si vinginevyo. Dini zote au mila zote na sheria zote isiyokuwa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zime expire tayari, zimefutwa na hazifanyi kazi baada ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile utaka kutumia nyama iliyooza na nyama fresh, uifanye kwamba yote sawa, tuipike pamoja, tutachanganya, tutakwenda kula huko huko mbele ya safari. Yule atapata finyango nzuri, yule mbaya, si sawa. Kama vile utaka kuhalalisha sasa, maadamu kuna watu hapa hawali nguruwe na kuna watu wanaokula ng'ombe nyama kidogo, basi tuchinje nguruwe na ng'ombe tuweke mahali pamoja. Muislamu atachukua nyama yake ya ng'ombe, Mkristo atachukua nguruwe wake. Vikishapikwa hivyo bado kuna uhalali? Hawezi kupatikana uhalali kwa namna hiyo. Ndio nasema mimi nimekwenda mtu kwenda kwao kwa ndugu zake wa misheni wa Kristo, wamekula nguruwe, umepikwa mtori. Sasa fika pale mtori wa nguruwe. Sasa wewe kula nguruwe aulize, sema mimi sikula, mimi nimekula ule mtori tu. Nyama ilikuwa naziweka pembeni. Hakula nguruwe huyu. Sasa ndio yule anayetaka kuchanganya baina ya dini ya Uislamu na dini nyinginezo. Masala ya kuwa watu waishi kwa uadilifu, au wanaweza kufanya kazi pamoja, wakafanya biashara, yule akauza, huyu akanunua, wakafanya kazi mahali pamoja, huyu akawa ni injinia au huyu ni daktari, wanashirikiana kumtibu mgonjwa au kujenga jengo. Haya ni si masala yamekatazwa katika Uislamu, ni mambo yapo, hasa katika mujitamaa kama huu ambao una dini tofauti. Tunaweza kushirikiana katika mambo kama hayo, Twajenga jengo, twafanya kazi, tumeajiriwa mahali fulani. Haya ni mambo ya kawaida. Lakini suala sasa linapofika jambo la ibada, watu wakapatikana wakataka kuchanganya ibada, mambo ya kiibada, kuwashirikisha wasiokuwa Waislamu kwenye ibada za Waislamu, au Muislamu akashiriki katika ibada zisizokuwa za Waislamu. Mambo haya walianza kuyataka washirikina wa Makka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume alikubali? Sasa hao mashekhe au hao watu wenye wito huo watakana wayatazame haya, na si masala msimamo mkali. Hapana msimamo mkali. Ukishaona hivyo basi ujue kwamba wewe dini yako inalegalega. Katika jambo la ibada hakuna ushirikiano katika, na ndio maana sisi tunakwenda mahospitalini tunakutana na watu wasiokuwa Waislamu, watu wasafiri wanakwenda bara Hindi huko wanatibiwa na mabaniani, makalasinga wanawatibu, wanakwenda sehemu mbalimbali wanatibiwa na Mayahudi, au wanajenga majengo wanawatumia mabaniani, wanatumia Mayahudi, Wakristo. Hakuna shida katika hilo. Tunazungumzia suala la ibada. Suala la ibada linabaki pale pale, sheria ya dini itabaki pale pale, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili amelikataza. Kwa alwalau walbarau ni jambo muhimu sana. Kiwango au kitu hiki kikipotea katika nafsi za Waislamu, basi kabbir alaihim arbaa. Na wala watu wasidhania kwamba watapata izza kwa kujipendekeza kwa wasiokuwa Waislamu. Ayabtaghuna indahumul izza, hivyo wanatafuta kutoka kwao hishma na izza. Haiwezekani, haiwezekani kupata izza kutoka kwa makufar, kwa sababu waddu law takfurun, wanatamani wanapenda lau na nyinyi mngekufuru. In yathqafukum yakunu lakum a'daa ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Hizi zote ni aya kuonyesha kwamba wao hawataridhika hata mfanyeje. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa rai hii na washirikina wa Maka kwamba waonaje ushiriki katika ibada zetu na sisi tutashiriki kwenye ibada zako. Faanzala Allahu ta'ala fi dhalika, akateremsha Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusu hilo. Qul, sema we Muhammad, waambie, ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri nyinyi. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri nyinyi. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, hata siku moja sitaabudu kile mnachokiabudu. Wala antum, wala hamkuwa nyinyi, abiduna, ni wenye kuabudu, ma a'budu, mnachokiabudu. Ninayemwabudu mimi nyinyi hamwezi kumwabudu. Wala ana abidun ma abadtum, wala hamkuwa nyinyi ni wenye kuabudu, wala sikuwa mimi ni mwenye kuabudu mnachokiabudu. Wala antum abiduna ma a'budu, wala hamkuwa nyinyi ni wenye kuabudu ninachokiabudu. Lakum dinukum, mna dini yenu, mna nyinyi dini yenu. Waliya din, na nina mimi dini yangu, mimi nina dini yangu. Katika sura hii kuna tikrari ya jumal, na ile inna hadha min babi at-tawkid, wat-tawkid fi hadha al-amr muhimun li'annahu 'azim, wa qila innahu la takrar, wa anna ba'daha fi nafi al-ma'bud wa ba'daha fi nafi al-ibada. La a'budu ma ta'budun, ay man ta'buduna min al-asnami wa ghayriha, ولا أنتم عابدون ما أعبد يعني الله، ولا أنا عابد ما عبدتم يعني لا أعبد كعبادتكم، وكذلك الجملة الأخرى. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakata, faaisu minhu, wakamkatia tamaa yeye. Fala tatawahamu anni ujibukum, msidhanie kwamba mimi nitawaitikia nyinyi, litalabikum, maombi yenu, min alishraki billahi, ya kumshirikisha Allah. Msije mkadhania kwamba mimi nitawaitikia maombi yenu ya kumshirikisha Allah. Faaisu minhu, wakakata tamaa na yeye.
Watalabu ba'da dhalika, na wakataka baada ya hapo, an yanzi'a min alqur'ani ma yaghidhuhum, atowe katika Qur'ani kile kinachowaudhi wao. Usituite makafiri, ondoa hii makafiri ha? Min dhambi al-awthani, ambayo ni kutukanwa, kusema vibaya masanamu, walwaidi shadidi, na makemeo makali. Ulaika ashabu an-nar au ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabu an-nar hum fiha khalidun. Ondoa kama hizi ni waidi mkali hizi, zitoe. Fayati biqur'anin ghairihi, alete Qur'ani nyingine, tuletee Qur'ani nyingine. Eti biqur'anin ghairi hadha au badilu, tuletee Qur'ani nyingine isiyokuwa hii au hii ibadilishe. Wakasema hivyo. Faanzala Allahu jawaban lahum fi surati Yunus, akateremsha Allah jawabu, hali yakuni jawabu kwao katika surati Yunus. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, waambie haiwezekani kwangu mimi kubadilisha, kuibadilisha kutoka kwenye nafsi yangu, siwezi kubadilisha mimi mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati ila yale ambayo nimeletewa wahi kwangu. Hakuna rai kwamba tukae mwaonaje sasa tufanyeje hapa, aya hii tuifute, kwamba kuna bunge la kupanga aya za Qur'an. Kwenye Uislamu bunge hilo halipo. Qur'ani itabaki vile vile Qur'ani, na hakuna masala ya kubadilisha wala hakuna maono baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kitabaki vile vile. Mambo ya maono hayo ndio pale wakakaa sasa, mwasemaje? Naona kwamba ulimwengu sasa unahitajia ndoa za jinsia moja, maana zimekithiri hata huko kwenye nyumba za ibada. Mimi naona tupitishe. Ikawa wakuu wa kidini wanahesabika ni wakuu wa kidini ambao huambiwa kwamba wanasema kwa maono, yani kwa wahi, kusema maono kwa wahi, atakaa ataletewa wahi. Hakuna wahi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjia yoyote, ni kadhib. Lakini wanadai kwamba wanaletewa maono kutoka kwa Allah, kwa hiyo ni amri au ni maelekezo ya Allah. Eti wanakaa wanapanga, wanafikiria uwezekano wa kuhalalisha ndoa ya jinsia moja. Dini hiyo, kwa maana ya kwamba ndoa ya jinsia moja imefungwa fungwa, lakini wataka kusema wataka kuhalalisha ushoga, kwamba mwanamume aolewe. Utaona mwanamume amevaa suti iko mbele pale, lakini ana mume. Kama pengine atakuwa ni kiongozi, atasimama mbele ya watu, atahutubia, lakini huko nyumbani kaacha mumewe. Dini hiyo? Hivi kweli kiongozi wa dini anaweza kukaa akatafakari jambo hili, alafu jambo linatangazwa kwenye media huko, watu wanaandika, wengine wanasema sawa tu, wengine hamna. Dini yajadiliwa kwenye mitandao, watu hawajaona ubaya wa vitu kama hivyo mpaka watu wajadili swala la wanaume kuoana. Kwa hiyo nataka kuhalalishwa. Watu hawatosheki kwamba hayo yafanyika na wao wayaona au wayaridhia, hawatosheki na hilo, wataka kuingiza sasa katika misahafu ya dini liwe ni jambo halali. Nasallallahu alafia wassalam, jambo baya kabisa. Laqad ji'tum shay'an idda. Kwa hiyo haya ni mambo yanafanyika na wataka kubadilisha na wafikishwa washabadilisha. Baadhi ya makanisa wamehalalisha hivyo, na baadhi yao katika viongozi wao wa dini wameolewa. Mtu atakuja pale Jesus, lakini ana mume. Watu wanaolewa makanisani huko Amerika, wapi? Subhanallah, si uchochezi, ni mambo yapo. Wangezuia asizungumze, na sisi tuna rai pia na uhuru wa kusema, si jambo la sawa, lakini